Na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametoa wito kwa wananchi kushirikiana na vyombo vya dola katika kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria wale wote wanaotuhumiwa kuhujumu miradi mbalimbali ya ujenzi hapa nchini.
Profesa Mbarawa ametoa wito huo mkoani Kigoma baada ya kupewa taarifa kuwa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiiba mafuta ya magari, mitambo na vifaa vya ujenzi wa barabara. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka mkoani Kigoma ametuandalia taarifa ifuatayo.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa anaendelea na ziara yake ya kikazi mkoani Kigoma ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo iliyo chini ya wizara yake, ambapo ujenzi wa daraja la mto Mkuti wilayani Kigoma ni miongoni mwa madaraja aliyokagua wakati wa ziara yake mkoani humu. Akiwa katika kijiji cha Muzie wilayani Kasulu, licha ya kushuhudia ujenzi wa barabara ya Kidawe kuelekea Kasulu unavyoendelea, Profesa Mbarawa naye akashiriki ujenzi.
Yeah. Na mimi nichukue sasa. Na mimi niwekemo sasa. Na mimi niwemo.
Na baada ya hapo Waziri Profesa Makame Mbarawa akatoa maagizo ya kukamata wale wote wanaotuhumiwa kuhujumu miradi ya maendeleo, huku meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Kigoma Mhandisi Narcis Choma akikemea vitendo hivyo viovu.
Lazima hilo tukubali, kazi kubwa za msingi katika ujenzi wa barabara, kuweka GR1, kuweka G1, kuweka G5 sijui mpaka G15 tayari zimekamilika. Na kazi nyingine ya muhimu ambayo mzito mmeiona ya kujenga madaraja ambayo sasa tayari inaendelea kukamilika. Miundombinu hii tunatumia pesa nyingi serikali kujenga miundombinu hii kwa lengo kubwa kwamba tunataka kuendeleza nchi yetu, tunataka kujenga uchumi wa nchi yetu, na wale ambao watapatikana tutachukulia hatua kali za kisheria ili liwe fundisho kwa wengine.
Ifika mara sasa ibidi waweke kampuni ya kulinda mafuta. Wanapokwenda kula mchana wanaweka watu wanalinda mafuta. Sasa ukishaiba mafuta atafanyaje kazi? Excavator asubuhi imewekewa lita 200, mpaka mchana hakuna mafuta, yote yameibwa. Kwa kweli inakatisha tamaa sana.
Pia Profesa Mbarawa amewaagiza mameneja wote wa TANROADS nchini kuyakamata magari ambayo yamekuwa yakidondosha kokoto ama mchanga barabarani.
Natoa maelekezo kwa TANROADS manager wote lazima asimamie sheria. Sheria iko wazi katika kusimamia miundombinu ya nchi yetu. Nampongeza tena meneja wa mkoa wa Pwani. Naomba hile liwe fundisho kwa mameneja wengine na wote lazima wachukue hatua.
Hali kadhalika Profesa Makame Mbarawa alipata fursa ya kusalimiana na wananchi wa vijiji mbalimbali wilayani Kasulu. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.